Ni fupi sana kwa sababu ni ku round up baadhi ya vitu na moja kwa moja na kufanya kile kitu kubwa ambacho kimeweza kutuleta siku hii hapa leo. Na bila kupoteza muda, mimi naitwa Nixon George, wengi wanafahamu kama Kali, lakini ni kiongozi wa ubunifu na masoko kutoka Swahili Flix. Tusipoteze muda mwingi sana, moja kwa moja naomba tuanze kile kitu ambacho kimetuleta, na kwa haraka haraka tu nimkaribishe. Press yetu itagawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza itakuwa ni ya Chuchu, ataweza kuzungumza everything ambayo ilikuwa imetokea na inspiration nzima, lakini baada ya hapo atarudi tena kwa ajili ya kufanya kitu kingine cha pili. Kwa hiyo kwenye kitu cha kwanza hiki itakuwa ni Chuchu ataweza kuzungumza kila kitu, lakini pia ataweza kumkaribisha mama yetu Khadija Kopa kuweza kuzungumza, then akisharudi ataenda sehemu ya pili ya press hii hapa. Chuchu, karibu. Yeah.
Habari za saizi. Asanteni waandishi kwa kufika kwa muda wenu wote. Labda mimi sio mwongeaji sana, nadhani mnanijua. Ila nitaongea kiufupi tu kutokana na issue ya Playboy. Nadhani maswali ni mengi, waandishi wengi wamenipigia, vitu kama hivyo. Kiukweli Playboy ni kitu ambacho kwanza ni true story, ni ukweli kabisa. Lakini kabla haijafikia kwenye huo ukweli, kwa ufupi tu ni kwamba nitengeneza tamthilia ya Playboy kutokana na matukio ya watu wangu wa karibu, marafiki zangu. Kwa hiyo nikatengeneza hiyo kazi ikawepo. Lakini sikufikiria au sikuwahi kukaa na kusema kwamba siku moja na mimi itakuja kunitokea. Huo ni ukweli. Lazima niweke tu wazi. Kwa hiyo ndio ikatokea kama ilivyotokea. Baadhi ya matukio yapo ambayo yametokea marafiki zangu, na kuna matukio ndani ya hiyo Playboy yamenitokea mimi kama mimi mwenyewe. Kwa hiyo labda nashindwa kuongea, yani niseme tu, niweke tu hivyo ili naomba niishie tu hapo kwa sasa hivi. Lakini ni ukweli, ni kitu ambacho kime happen, kimenitokea mimi. Yes. Nadhani naishia hapo kwanza.
Okay, kabla hujaenda kutupatia inspiration ya project ambayo imetokana na story ambayo imekutokea, itakuwa ni vyema ukaweza kuunganisha na scenario ya wewe kuweza kumtafuta mtu kama mama Khadija Kopa ambaye yeye amekuja kukusaidia wewe kuweza kukupa mawazo na kuweza kukucalm down, na akuisha tu calm down kuweza kwamba umetokewa na jambo alafu kumbe kwenye sitting, I mean kwenye store ulikuwa una series kama hii hapa hivi. Kwa hiyo ungeweza kumkaribisha naye Khadija Kopa anaweza kusema kitu alafu then tufanye kitu kingine.
Okay. Kwanza kabisa naweza kusema asante mama, nashukuru. Asante sana. Kwa sababu nilikuwa kwenye hard time sana, nadhani wewe unajua ukweli. Lakini umeweza kunisaidia. Kwa sababu kiukweli the way ilivyonitokea nilishindwa. Hii kazi ilikuwepo kitambo tu. Na nashukuru pia Swahili Flix kwa kuweza kuichukua, ilikuwa tayari, washaipenda, washaiona. Lakini ikiwa tuko katika mikakati ya kunani, ikanitokea hiyo hali. Kwa hiyo nikashindwa, nikamwambia mimi siwezi kufanya kitu chochote kwa sababu unaona vitu vinashabiana kama mnavyojua. Lakini nilipata maoni mengi sana. Nashukuru watu walinipigia simu, mashabiki wangu wote nawashukuru, watu simu nyingi ziliingia, watu wangu wa karibu, watu wengine sikuwahi kuwa nao karibu, walinipa moyo, walinishauri. Kwa hiyo nikamtafuta mama, nikaongea naye. Mama ni mtu wangu wa karibu sana, kwa sababu mimi tu siwekagi vitu vangu wazi, lakini ni mama, ni kama mlezi wangu na mimi pia, ukiachana na mambo ya sanaa yetu. Kwa hiyo amenishauri, nimeweza kurudi kwenye nomo na maisha kuendelea. Asante sana mama, hii ni shukrani kwako. Asante sana Swahili Flix. Yes. Mama karibu, naomba ongee machache.
Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kama mama wa taifa najiita mwenyewe.
Kwa sababu wasanii wote takriban wananiita mama yao. Wasanii kidogo tu ambao hawanikaribii mimi kuniita mama, labda wananiita dada, lakini takriban wasanii wengi mimi ni kama mama yao. Na mimi kwa kuwa ni mlezi na nina watoto na nayajua maisha jinsi yanavyokwenda, mwanangu Chuchu na jina sasa limekwisha kuja kushabihiana na mwanangu mwenyewe Chuchu wenyewe, nikiambia Chuchu mwanangu alompa Rais Magufuli Chuchu, naye Zuhura huyo Chuchu na Chuchu washakuwa ndugu. Akanieleza matatizo yake na jinsi anavyokata tamaa, nikaanza kumweleza kidogo kidogo, kumwelimisha dunia inakuwa hivi na hivi na hivi. Hatupendi kuweka maneno tuliozungumza kwenye hadhara ya watu, lakini nikamwelimisha na naona mwanangu alivyoona amekata tamaa amezidi kunifuata, nikamwelezea zaidi. Juzi pia akaja nyumbani akashinda pale, tukazungumza kwa muda mrefu, tukapeana mawazo kwa muda mrefu. Nashukuru baada ya kuondoka pale alikuwa akishafahamu na akaanza kupata moyo zaidi, akaanza kusema kuwa anataka kufanya press conference. Nikamwambia na mimi nitakuunga mkono, nikamwambia endelea na kazi zako, sababu haya ni mambo ya dunia, yanapita na yanakwisha. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuumba kuja duniani kupata matatizo. Kupata matatizo unatakiwa usiyaweke matatizo, kwa sababu maisha bado yanaendelea. Kwa hiyo matatizo yanatakiwa yatatuliwe. Madamu uwezo wa kutatua matatizo upo, yatatuliwe. Mtu usiweke stress mpaka ukataka kujijoka, ukaacha kufanya shughuli zako na ukaacha kufanya kazi zako. Kama hivyo. Labda kama kuna mtu anataka kuniuliza swali. Okay. Inaonekana hamna maswali. Haya, asante.
Okay, sioni sababu ya kuweza kuongea vitu vingi sana kama tayari umesha clear everything. Itakuwa ni vyema kama hata waandishi wa habari nao wameelewa na wamesikia, lakini nikupe nafasi moja kwa moja uweze ku release. Lazima tuone pia hata trailer ya hii series itakavyokuwa, itakuwa ni vyema zaidi. Kama unataka kusema kitu chochote kuhusu hiyo, karibu sasa tumalize.
Naweza kusema tu kwamba naizindua rasmi tamthilia yangu ya Playboy ambayo itakuwa inapatikana kwenye app ya Swahili Flix. Kwa hiyo kwa ambaye haja download anaweza kudownload na kupekua, ataiona hiyo. Kwa hiyo nadhani ataona mengi sana, ataona vitu vingi sana ambavyo vime happen kupitia mimi, kwa sababu maswali nadhani atakuwa ni mengi. Kwa hiyo siwezi kuelezea vitu vingine, siwezi kuvielezea. Nitamani nifanye reality, lakini sasa ikawa tayari kuna kitu ambacho kinaonyesha tayari uhalisia wa kitu. Na pia kuna wasanii wengi tu kama mnamwona Waridi hapa pia ni mmoja wapo ya wasanii ambao wapo ndani ya Playboy. Nadhani wengi wenu mnamjua, na kuna wasanii wengi ambao wapo kwenye cover na zaidi. Kwa hiyo labda niseme nimeizindua rasmi tamthilia ya Playboy, karibuni sana.
Mtizame kwanza alivyo. Yaani nilikuwa nakuona wa maana, kumbe bonge la mshamba mmoja kutoka Koromije.
Watu au mtu anakusumbua?
Mama, unaniita mahala kwa sababu kupokea simu ya mume wangu.
Hivi wewe hata siku moja mimi nishakuita mpenzi?